Changu si kinywa cha kwangu, bali Bwana anatia maneno yake kama alivyomwambia Yeremia, nitatia maneno yangu kinywani mwako na nitakuamuru kuyasema kwa kila mtu utakayeenda mbele yake.
My lips is not my lips, but the Lord sets his word, as he told Jeremiah, that I shall set my words into your lips, and I'll command you to say to everyone that will go before you.
Usijiulize utasema nini, bali mimi nitakuongoza cha kusema.
Do not ask yourself what you will say, but I will lead you what to speak.
Wanamuomba Mungu aniongoze cha kusema kila anapotokea mbele yako.
So I pray to God that he leads me what to speak when I appear before you.
Sasa
Now,
yamekuwepo mambo mengi sana ya Disemba ya mwaka huu nimesema chama kitaingia kwenye usaliti,
there are a lot of things that have been there. In December this year, I say the party will get into rebellion and it will scatter.
kitapasuka, migogoro ndani ya chama, kujiuzuru, kutakuwa na kaskasi.
There'll be conflicts in the party, retirements. There will be a lot of fights.
Nikasema kuna awamu, nilionyesha awamu za draft. Nikasema awamu ya kwanza hayupo, awamu ya pili alikuwepo, awamu ya tatu hakuwepo, awamu ya nne alikuwepo, awamu ya tano hayupo, awamu ya sita yupo.
And I show a drafted part, and I say the first part is not there. The third one was not there. The fourth one was there. The fifth is not there. The sixth one is there.
Nikamwambia kwenye kipindi cha mwanzoni hapo, awamu ya kwanza hayupo, awamu ya pili familia itapata msiba.
And I said in the first session, the first one is not there. The second one, the family will get a funeral.
Naona machozi.
I see tears.
Ali Hassan Mwinyi akaondoka mwanzoni mwa mwaka.
And Ali Hassan Mwinyi left in the beginning of the year.
Nikamwambia awamu ya nne takutana na misukosuko ya attacks za magonjwa.
And I told you in the first session, they'll get conflicts of attacks and diseases.
Lakini awamu ya sita utawala wake utakuwa mgumu, na asipoomba atapata pressure.
But the sixth session, her reigning will be very hard. And if she doesn't pray, she'll get pressure.
Maamuzi ya pressure yatasababisha kuweka wrong people kwenye position, na watamsaliti
And decisions with pressure that will set wrong people in the positions, and they will go against her.
na watamuumiza sana.
And they will hurt her so much.
Utawala wake utakuwa na misukosuko
Her reigning will have calamities
kwa muda mchache.
in a short time.
Ni hatari kubwa sana kubadilisha viongozi wa usalama wa taifa karibu wanne ndani ya miaka miwili.
It is great danger to change the leaders,
Manake ni msukosuko ndani ya utawala.
for them in 2 years. It means it's calamities in reigning.
Unaweza ukaona ni kawaida, lakini sio kawaida.
You can see it is normal, but it is not normal.
Kiongozi wa system, kiongozi wa usalama wa taifa ni kiongozi nyeti sana kwenye mambo ya ulinzi wa nchi.
A leader of the system of the national security is a very strict thing in the security of the nation.
Mimi sio askari, ila ni askari wa Yesu Kristo.
I'm not a god, but a God of Jesus Christ.
Lakini kiongozi, mara nyingi hatusikii viongozi wa majeshi au usalama wakibadilishwa.
We don't hear of the leaders of the army being changed,
Haujawahi kusikia sherehe za watu wa usalama wa taifa wanahitimu, kwa sababu ni chombo nyeti cha ulinzi wa nchi.
or you've never heard about them graduating because it is a discrete security of the nation.
Kubadilishwa ndani karibu ndani ya miaka hii miwili, 2021, 22, 23 mpaka sasa karibu wanne, ni hatari ya misukosuko ndani ya utawala wake.
Being changed in 2 years, it's almost the fourth one. It's danger of calamities within her reigning.
Sasa kwa sababu bado kuna misukosuko mingi,
Now, because there are still a lot of calamities,
lazima nitoe yapi yataendelea kutokea.
I must say what will happen.
Nilisikia neno na nikiweka herufi moja tu litakuwa na tafsiri na utaielewa tafsiri.
If I set one letter, you hear the interpretation.
Lakini nimekuwa nikisikia toka mwezi wa 7 naombea nchi, mwezi wa 6, mwezi wa 5, wa 6, na mpaka naitisha hili ya Warendi Africa, Apostle John Chiaji hapa kuomba.
But I've heard since July praying for the nation. From June to July, until I called Heal Our Land Africa.
Nilikuwa nina theme ndani yangu na nilikuwa nina message ya kimungu, lakini shetani alileta distraction ya mkutano, na ndio maana nilialika wote waje ili nitoe ile message mbele yao na niwaambie kitu gani ambacho Bwana amesema nami kwa ajili ya utawala wao na taifa letu.
I had a theme within me. I had a godly message within me. But the devil brought destruction. That's why I called all of them to come. That I give that message before them and to tell them what the Lord has spoken to me for their reigning a nation.
Lakini ilitokea vitu, mara yuko wapi, mara kiongozi fulani yuko wapi, na sikusema.
But things appeared and I didn't speak it.
Nilisema kidogo kwa mafumbo, lakini sikusema.
I said a bit.
So, Roho Mtakatifu lazima ninene haya.
Now the Holy Spirit, I must speak this.
Si rahisi.
It is not easy.
Ndio kitu nilichosikia in parable.
It is in parables.
Si rahisi, rahisi, rahisi. Basi maneno matatu. Si rahisi, rahisi, rahisi. Basi. Si rahisi, rahisi kwa lugha nyingine.
It is not simple and easy.
Haitakuwa rahisi, rahisi. Rahisi, rahisi, rahisi. 3 words in a triangle. Si rahisi, rahisi, rahisi.
It is not easy and easy and easy.
Basi. Na siwezi kukuwekea neno la katikati lolote.
And I cannot set a word in the midst.
Ninaishia hapo.
It just ends there.
Hata ufanyeje siwezi kukuwekea, inaishia hapo. Na tafsiri ya rahisi ni vyepesi, uwepesi.
The interpretation of easy, simplicity.
Kwa hiyo sio wepesi, uwepesi, uwepesi.
So it's not easy, easy, easy.
Basi.
Kwa tafsiri yako haitakuwa rahisi, haitakuwa vyepesi, vyepesi, vyepesi.
It won't be easy, easy, easy.
Haitakuwa rahisi, rahisi, rahisi.
It won't be easy, easy, easy.
Haitakuwa vyepesi, vyepesi, vyepesi basi.
It won't be easy, easy, easy.
Do you understand anything? But I'm understand. Oh. Eh? Nishawahi kusema eh? Yes. Si vyepesi, haitakuwa vyepesi, vyepesi, vyepesi ndo maana yangu, sio maana nyingine unayojua wewe. Amen. Na hii hapa
And this one,
hali kubwa itaanza sasa.
the great condition will start now.
Ishara zitaanza sasa
The signs will start now.
kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
To head to the elections of the local governments,
Uchaguzi mgumu hautakuwa wa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa kutoka vyama vingine, bali utakuwa mgumu kuchagua viongozi wa kugombea nafasi za serikali za mitaa ndani ya chama chao, maana yake wateule wagombea
it won't be to choose of the local governments from other parties, but it will be hard to choose the leaders that are candidates of the local government within their parties.
ndani ya chama tawala. Ndo kutakuwa na ugumu mkubwa wa kiuchaguzi kuliko uchaguzi wa kawaida.
Within the ruling party, that is where there will be greatest hardship in election than a normal election.
Amina.
Amen.
Na humo ndani ya chama tawala
And within the ruling party,
kutaanza migawanyiko, na tayari ipo vikundi, makundi.
there will be separation and groups.
Na hii inatokana na mfumo uliokuwepo tangu nyakati.
And this comes from the system that was there since the times
Mungu ameniletea mwaka 1995 ambapo vyama vya upinzani vinaanza.
in 1995 that the opposing party started.
Kulikuwa kunachaguliwa mgombea mpya ndani ya chama tawala, na ilikuwa inaenda 95, ilikuwa uchaguzi wa moto.
They were choosing a new candidate in the ruling party. In 95, it was a hot election.
2005 wakati ametajwa kwa tiketi ya chama tawala mgombea wa awamu ya 4.
In 2005, while he was listed through the ticket of the ruling party in the fourth section.
2015 wakati ametajwa tena mgombea wa chama tawala awamu ya 5.
In 2015, while the candidate was listed in the fifth election.
Sasa ni 2025, mfumo unamtaka mpya, na ndo hapo pataanza sekeseke kubwa,
In 2025, it wants a new system, and that is where there will be great war.
kwa sababu kila mmoja anaitazama hii season kama ya yeye kuingia kubeba tiketi ya nafasi yake ya chama chake mpya, sio aliyekuwepo.
Because everybody is looking at this season as for them to enter, to carry the ticket of their position in their party, a new one, another one that is there.
Kwa sababu hizi zitasababisha
Now, these reasons will cause
vitu vingi sana, mgawanyiko wa makundi ndani ya vyama, vifo
a lot of things, separation of groups within the parties, deaths
kwa ushirikina, ajali, uchawi, magonjwa yaeleweki, ghafla pressure si nini kaondoka, si nini nini kaondoka.
through sorcery, accidents, witchcraft, diseases that are not known, suddenly pressure and they fall down.
Kutakuwa na matendo ya kimya kwa kimya yasiyosemekana, ya chini kwa chini, lakini ya kikatili.
There will be quiet deeds that are not spoken of, that are cruel amongst each other.
Wao kwa wao watakulana, ni kama ng'ombe wanamla wao, yani ng'ombe amekosa majani, amekosa kile, sasa wanaanza kulana, inanyambuliwa nyama ndani yao chama hicho.
Just like a cow that has lacked grass and they eat the other, and the flesh is taken out of them.
Lakini kutakuwepo na misukosuko mingi ya vijana kutaka nafasi za uongozi kwa sababu wamechoka, hawana kazi, ajira ni chache.
There will be a lot of calamities of youth to want leadership because they're tired and they don't have work.
Kwa wanaona sehemu pekee ya kuwahi kupata maisha na upenyo ni ndani ya siasa.
There's few employment, so they see the only place that they can get life and breakthrough. It is through politics.
Kwa wimbi la vijana litakuwa likifanya mapambano kutaka kuingia kwenye nafasi mbalimbali za kiuongozi na kugombea, na italeta taharuki.
So the great cloud of youth, it will be battling to want to get into various positions of leadership as candidates, and it will be astonishing.
Hivyo basi ni sahihi wakuu na watawala wa nchi kuanza kuajiri vijana kwa kufata mfumo wa vijana waliomaliza shule miaka ya nyuma, sio kufata nafasi na majina ya watoto wale, majina ya vyeo na baba zao.
Therefore, it's right for the leaders of the nation to start to employ the youth by following the systems of the youth that have concluded school in the past years, not following the positions and the names of those children, of the fathers and the names.
Kwa sababu vijana wengi wako mtaani, wana elimu, wana ujuzi, wana maarifa, wana teknolojia, lakini hawana kazi.
Because a lot of youth are in the street. They are educated, they have experience, they know the technology, but they are unemployed.
Kwa kutaibuka wimbi la maovu, wimbi la matukio ya uovu, kutumia teknolojia na kutumia nguvu kazi ya elimu na ufahamu na maarifa walionao hawa vijana kuweza kuiataki nchi.
So there will be a cloud of evil things, of evil deeds through technology and through the strength and knowledge that the youth have to attack the nation.
Kwa ni shauri serikali na nchi kuanza kutoa ajira kwa kufata mlolongo wa vijana waliomaliza vyuo.
So I advise the government and the nation to start to give employment by following up the systems of the youth that have concluded in the university.
Kukosa vyuo wa vijana, vijana wanaenda kuingia barabarani kwa sababu ya ugumu wa maisha.
And you meet the youth that have got to the roads because of hardship of life.
Kuingia barabarani kwa sababu ya ugumu wa maisha na ukosefu wa ajira.
They get into the roads because of the hardship of the life and lack of employment.
Ndani yake matukio ya upoteaji wa watu, watoto, ubakaji, kulawiti, ambayo yatakuwa hayo matukio yanahusisha vitendo vya imani za kishirikina
Within it, actions of children being lost, people, seduction, and those things will be concerning matters of sorcery, heading to elections,
kuelekea uchaguzi. Makafara. Kwa hiyo ukiwa wewe ni muamini wa Yesu Kristo, ni wakati wa kushika ulichonacho na kuomba.
sacrifices. So if you believe of Jesus Christ, it is the time to hold on to what you have and to pray.
Na kama ni mwanasiasa uliyejikita kwa Mungu, jitahidi kuomba na kuwa mtoaji sana katika ufalme wa Mungu.
If you're a politician and if not holding to God, try to pray and to be a person that offers in the kingdom of God.
Narudia tena, kama ni mwanasiasa ambaye umejielekeza upande wa Mungu, usifanye mchezo kutoa kwa Mungu, kwa sababu ufalme wao wa giza wa wapinzani na washindani wako wanatoa sana kwa ajili ya kuharibu future ya wanasiasa mlioko upande huu wa Mungu.
I repeat, if you're a politician that you have directed yourself to God, do not joke around in offering to God, because their kingdom of darkness, of the opposers and their candidates, they sacrifice to destroy the future of the politicians on the side of God.
Upinzani utatokea ndani ya chama tawala,
Opposition will appear in the ruling party.
ndio kutakuwa na upinzani mkubwa, watapingana wao.
That is where there will be great opposition.
Neno upinzani maana yake ni kupingana wao kwa wao,
It means they're going against each other.
kutokuelewana wao kwa wao.
There will be misunderstanding between them.
Kwa ndani ya chama tawala ndio kutatokea upinzani mkubwa, na inawezekana mkubwa,
So between the ruling party, there will be great opposition. And it's possible that
wakawa kinyume na utawala uliopo ndani ya chama hicho hicho tawala, wakaanza utawala wao na kupambana kutaka utawala wao.
they are against the party that is there within the ruling party, and they begin their own ruling, and they battle to get their own way to rule.
Hapo ndo itatokea taharuki ya vurugu na mambo yote nayoyasema.
That is where there will be astonishment and disaster and all things that I speak of.
Uchaguzi ndani ya chama hicho tawala utakuwa mgumu sana kuanzia sasa,
The election within the ruling party will be very hard from now on.
na mambo mengi yatatukia.
And a lot of things will happen.
Tutasikia mengi kwenye jamii.
We'll hear a lot of things in the society.
Ajali zitakuwa ni za, yani ajali hizi, moto, matukio ya watoto, matukio ya upotevu watu, nini, yani itakuwa ni vitu ambavyo tunatakiwa kuomba sana ili Mungu kuepusha.
There will be accidents, actions of children to be lost and people lost. There will be things that we're supposed to pray so much to God.
Lakini mkono wa Mungu una nguvu kuliko mkono wa wanadamu.
But the hand of God is powerful than the hand of man.
Na nguvu na upinzani na mapambano yatakuwa makubwa, sio huku ngazi za chini, sio ubunge, sio udiwani, sio nini, kuanzia ngazi ya urais
And the power and opposition and the battle will be great. And it will be from the top, that is the presidential position.
fukutu litakuwa kubwa. Na one mistake chama tawala kinaweza kikapoteza.
Kosa moja tu. And the ruling party may lose it.
Mistake kidogo tu. Tunahitaji amani kuliko mamlaka zao.
We need peace than the authorities.
Amen. Kwa sisi sio wanasiasa.
So we are not politicians.
Na kama uko humu wewe ni mwanasiasa, tunakuombea.
If you're a politician here, we pray for you.
Lakini mimi sio mwanasiasa.
But I'm not a politician.
Mimi ukiniuliza mamlaka na tawala zao na amani ya Watanzania, ninachagua amani ya Watanzania.
If you ask me about authority and the reigning and the peace of the Tanzanians, I choose the peace of Tanzanians.
Amen.
Nilichokiona kinatokea Bangladesh, Kenya na mataifa mengine.
What I saw appearing in Bangladesh and Kenya and other nations.
Sitaki kuiongelea Marekani kwa sababu iko wazi.
I don't want to speak about America because it's open.
Majira ya mtawala mwanamke bado.
The season of the one that will reign as a woman is not yet.
Kwa hiyo hata kama aliyoko ni mbovu aje, majira ya mtawala mwanamke bado ni magumu katika taifa la Amerika.
No matter how the bad the one that is there.
Kwa automatically siwezi kuiongelea kwa sababu iko wazi.
So automatically, I cannot speak about America because it's open.
Na mtayathibitisha haya baada ya uchaguzi.
And you shall witness this after the elections.
Labda Mungu, Biblia inasema Isaya alimwambia Hezekia, geuka nini utakufa, hakika utakufa.
The Bible says, Isaiah told Hezekiah, turn because you surely you die.
Lakini Isaya alipoenda, Mungu anamrudia Isaya anamwambia, wakati umempa ule unabii Hezekia, aligeukia ukutani akaomba.
But when Isaiah went, God goes back to Isaiah and says, while I gave you the prophecy, he turned back to the wall and prayed.
Kwa hiyo rudi mwambie ataishi miaka 15.
So go back and tell him he will live 15 years.
Labda itokee hivyo kwa Marekani, kwamba asikie huu unabii, ageuke ukutani aombe.
Maybe it happens like that to America. That the prophet hears and he turns to the wall and prays.
Mungu anaweza akanipa unabii akasema no, umesikia.
God may give me a prophecy and tell me, no, I have heard.
Amina.
Amen.
Hii itatokana na mfumo wa chama kwenye awamu hizi nilivyosema juu ya nguvu.
This will come out of the system of the party in the session that we have.
Kuna kitu kingine ambacho kitapiganiwa, nguvu ya kifalme iliyochukuliwa na mwanamke.
There is something else that will be fought for, the kingdom power that is taken by the woman.
Nikiwa synagogue tarehe 2 nilipita kwenye maji, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4 kucha tarehe 5 niletewa ndoto.
While I was in the synagogue, on the second I passed through the water.
Mungu ananiambia kwamba nafasi ya wanaume Asilimia kubwa imebebwa sasa hivi kwenye nyanja nyingi mpaka kwenye makanisa na mama mwanamke.
On the fifth, God brought me a dream that the position of man In a large percent is carried right now in a lot of sectors, even in churches, by women.
Na akanipa sababu.
And he gave me a reason.
Akaniambia mara nyingi kila nilipokuwa nikimwamini mfalme mwanaume kumpa mamlaka, akishafanikiwa ananiacha, ananitenda dhambi.
He told me, in a lot of times when I believed a king that is a woman, when she prospers, she leaves me and sins against me.
Na akanirejesha akaniambia angalia asilimia kubwa ya wanaume wakifanikiwa
He said, look at a large percent of men when they prosper.
starehe zao ni kuzini.
Their leisure is to commit adultery.
Hata kama alikuwa na mke wake mmoja alimpenda, anaanza kumdharau, anamuona hafai, anaoa wanawake, anazini huko nje.
Even if they had a wife and loved them, start despising them and sees that they're not fit and takes other women and commits adultery out there.
Kwa matendo hayo yakamkasirisha Mungu.
So these deeds give anger to the Lord.
Lakini ni mara chache mwanamke akipata mamlaka atakusanya watoto wake,
But a few times that a woman gets authority and gathers her children, and she'll bring them up and she'll stay at home.
atalea, atakaa nyumbani, atakuwa busy.
She'll be busy.
Kwa hiyo kuna nguvu kubwa ya kuomba toba kwa wanaume nchi nzima, kurudisha nafasi yako ya kifalme ndani ya taifa.
So there is great power to ask for repentance for men in all the land, to return your position of kingship in the land.
Kwa kuna potevu, na ndio maana wanaume wanazidi kupungua kwa sababu ya dhambi.
And that is why men continue to decrease because of sin.
Akasema dhambi ilipoongezeka niliipiga nchi.
It says when the sin increased, it attacked the land.
Unaona wanaume wanakufa na hawaongezeki.
You see men are dying and they don't increase.
Anasema kwa kuwa umenitenda dhambi, nitakikomesha kizazi chako, hamtaongezeka katika nchi.
Because you have sinned against me, I will make your generation cease and you won't increase in the land.
Ndio maana unaona leo jinsia ya kiume imekuwa very rare.
That's why you see today the male gender is very rare.
Hawazaliwi watoto wa kiume, wanazaliwa kwa uchache.
Male children are not born. They are born few of them.
Sensa ya mwaka hii juzi inaonyesha asilimia hata hii 50 na kitu, karibu 75 ni wanawake Tanzania.
The sense of the year, it shows that more 75% is women.
Na sasa maandiko yale yaliyoandikwa na Nabii Isaya kwamba wanawake 7 watamfuata mwanaume mmoja wakisema, tunaomba tu tuitwe kwa jina lako, tutakula chakula chetu na tutavaa mavazi yetu, ila tuitwe tu kwa jina lako.
And the scriptures written by Prophet Isaiah that 7 women shall follow one man, saying, may we be called by your name, we'll eat our food, and we'll wear our garments, but we be called by your name.
Ndicho kinachotokea sasa hivi.
That is what is happening right now.
Wanawake ni wengi, mabinti ni wengi, wanaume ni wachache.
A lot of women, but men are few.
Kwa hiyo hii polygamy spirit na cheating spirit inasababishwa pia na wanaume kuwa wachache, wanawake ni wengi.
So this polygamy spirit and the cheating spirit, it is caused by men to be few and women are plenty.
Kwa hesabu ya sasa tulikuwa tunaangalia na watumishi wa Mungu, inaonyesha mwanaume mmoja ili kuwa wanawake wawe sawa, lazima awe na wasichana zaidi ya 5 mpaka 10.
By the calculation that we're looking at, ministers of God, soon that a man has to have more than 5 to 10 women.
Ndio kila mwanamke atakuwa na mwanaume.
That is when every woman will have a man.
Kwa hiyo unakuta mlioko kwenye ndoa, ukifanya mistake kuna 9 wako nje wanasubiria mlango waingie.
So those who are in marriage, if you do a mistake, there are 9 others that are waiting for the door to get in there.
Shika sana ulichonacho.
Hold on to what you have.
Na hii ya kuingia hawa 9 hawana tena vigezo vya uzee wala kipofu wala mlemavu wala maskini wala mwenye elimu.
And those 9, they don't have a character of old age or blind or poor or the ones that are educated.
Mradi ni jinsia ya kiume, ni twende nitamtengeneza mwenyewe.
As long as it's a male gender, I'll make him up my...
Namba 2, hiki chama kinaweza kuingia kwenye shida ya kupoteza dira. Kwa hiyo natakiwa tukiombee ili kuweka amani.
This,
Na mimi naiombea amani kubwa sana
I pray for peace, great peace upon this party,
katika taifa hili, katika hatua zozote za uchaguzi wa aina yoyote, kuliko uongozi na utawala wao.
upon this nation, in all steps of election of any type, more than leadership in the reigning.
Na mimi naombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyopo, Mungu ampe neema avuke hizo changamoto salama, na Mungu ampe hekima namna ipi ya kufanya ili kuovercome challenge iliyoko mbele yake.
And I pray for the President of the Democratic Republic of Tanzania, that God gives her grace to cross over those challenges safely. And God give her wisdom of what to do that she overcomes the challenge that is before her.
Amina.
Amen.
Ningekuwa mimi, na siwezi kusema hapa, labda ningefanya maamuzi magumu
If it was me, I would make a hard decision of leaving something or releasing some things for people.
ya kuacha kitu fulani au kuachia watu fulani. Lakini kwa sababu sio majira yake, tunaomba amani na Mungu avushe salama, kwa sababu inaweza kutokea shida kubwa.
But it's because it's not their season. We pray for peace and God make them cross safely because they may appear a great problem.
Na tunaomba jeshi lisiwe sehemu ya kuingilia utawala.
And we pray that the army is not part of the reigning.
Jeshi likiongoza nchi ni hali ngumu. Kwa hiyo uchaguzi hautakuwa mrahisi hata kidogo. Kwa kama uko hapa unataka kugombea nafasi yoyote ya kisiasa, jua uchaguzi utakuwa wa moto.
So the elections won't be simple even a bit. If you want to be a candidate for any position, know that it will be on fire.
Muulize vizuri Mungu, usitumie fedha zako ukafilisika, ukaja hapa utanunulia na pressure.
Ask God well, do not use your money that you're bankrupt. And you come here and cry with pressure.
Tulia, Akiba yako tunza.
Be calm.
Njoo uniulize mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata mara 7, nikuhakikishie kwamba nenda.
Come and ask me for the first time, second time, even seventh time. Then I assure you that you can go.
Lakini ukiona na doubt, tulia, achana na siasa kwa kipindi hiki.
But if you see me doubting, you be calm and let go of politics in this time.
Kuna awamu nyingine Mungu ataileta.
There is another session that God is bringing.
Narudia tena, kama unataka kugombea nafasi za kisiasa awamu hii 2024 2025,
I repeat, if you want to be a candidate for political positions in 2024, 2025,
niulize vizuri, nikushauri, kwa sababu unaweza ukaunguza mtaji wako wote na usipate maendeleo na ukapoteza nguvu na fedha na kila kitu, ambapo hiyo fedha ungewekeza kwenye miradi yako ungezalisha.
ask yourself well that I advise you, because you can burn up all your capital and you don't get progress and you lose the power and money and everything. That money you've invested in your projects, you would have done something.
Kwa niulize vizuri kabla hujachukua fomu yako au hujachukua tiketi yako au hujatangaza nia.
So ask me well before you take your form or before you take your ticket or even announce yourself as a candidate.
Come talk with your daddy. Holy Spirit upon me, I will guide you.
Come and talk with your daddy. Roho Mtakatifu yuko juu yangu na nitakuongoza.
Na nitakachokuambia kifate.
What I tell you, you should follow it.
Haijalishi unakitaka au ukipendi, usifate matakwa yako, fuata nitakachokuelekeza, kwa sababu ni Roho atakayekuwa amekuelekeza.
It doesn't matter if you want it or you don't love it. Don't follow your will. Follow what I instruct you, because it's the Spirit that will be instructing you.
Wana wa Israeli wakasema, Roho na Bwana usipokwenda pamoja nasi hatutatoka mahali hapa.
The children of Israel said, if the Lord doesn't move with us, we won't come out of this place.
Ukienda na uwepo wa Mungu utashinda bila gharama kubwa ya fedha kwa jina la Yesu Kristo.
If you go with the presence of the Lord, you will overcome without great expense financially, in the name of Jesus Christ.
Amina.
Amen.
Nimesema utashinda bila gharama kubwa nikimaanisha kwa sababu mashindano ni fedha.
Say you win without great expense.
Hata nikikwambia utashinda bila gharama yoyote na kudanganya, hata fomu unalipia.
Competition is all about money. If I tell you that you win without any expense, even the form you pay for it.
Maana ya neno kula manake position. Kwa hiyo utatumia gharama kwa namna yoyote, lazima utatumia gharama, lakini hautatumia gharama kubwa ukiwa una uwepo wa Mungu na ukiwa umekuwa mwaminifu kwa ajili ya
So in any means you use the cost, you won't use the great cost if you have the presence of God. And if you are faithful, so as to offer
kutoa dhabihu zako kwa Mungu.
your offering to God while they're giving sacrifice to the devil, give your offering to God, and God will give you victory through his blood of the sacrifice that.
Wakati wao wanatoa sacrifice kwa shetani, toa dhabihu zako za kuuma kwa Mungu, alafu Mungu atakupa ushindi kupitia damu yake ya dhabihu, Yesu Kristo aliye hai. Na mwisho nimeandika kwa note MB NB.
Lastly,
Rais wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatakiwa kuwa makini sana
the President of the Democratic Republic of Tanzania is supposed to be careful with people that she has entrusted and those who surround her, because her reigning
na watu aliowaamini na wanaomzunguka, maana utawala wake uko kwenye changamoto asiyojua yeye, umezingirwa.
is in a challenge that she doesn't know. It's surrounded.
Unaenda kuwa mgumu kipindi hiki, hasa usaliti chini kwa chini,
It's going to be harder this time, especially betrayal, undercover betrayal,
unafiki ambao utakuwa unafanyika,
hypocrisy that will be done,
na kupoteza hivi vyote kwa kumpamba kwa maneno mazuri ili asigundue chuki inayoendelea ndani na ya watu waliomzunguka.
and losing all this by praising her with good words that she doesn't recognize, hatred that goes on within, and people that surround her.
Na pia atateswa na fedha ambazo watu wamejilimbikizia katika utawala wake, ambao yeye ndo amewapa fursa za kuzipata.
She'll be tortured financially that people have brought in their reigning, that she gave them opportunity to get, and that will torture her election and reigning.
Hizo fedha ndo zitatesa sana uchaguzi wake na utawala wake. Kwa kuna fedha ambazo tayari kuna makundi ndani ya wanayozunguka na ndani ya chama chao ambazo watu wamezitunza kwa ajili ya kusumbua kuiondoa amani katika kipindi hiki.
So there is money that their leader groups that this money the people have kept so as to remove the peace in this time.
Kwa hiyo kama nyinyi ni viongozi na wengine wanaohusika, chukua hizi nafasi.
So if your leaders and others that are concerned, you take these positions.
Mengine nimeweka in parable, lakini Roho Mtakatifu na mambo mengi sana ambayo nimeandika kwenye vitabu vyangu vya kinabii au kwenye diary zangu za prophetic diary ambazo zingine siwezi kuzieleza hapa, lakini
Others are in parables. But the Holy Spirit has a lot of things that I've written in my prophetic books or in my prophetic diaries that I cannot